Unaliona unakwenda kinyume na Mheshimiwa Rais, hiyo ni insubordination. Yaani wewe umheshimu Mheshimiwa Rais. Mimi nataka nimuulize, oya Ntonye mtu wangu, jeuri hiyo unaitoa wapi ya kudharau maelekezo ya Mheshimiwa Rais? Niliwahi kupata ushauri Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba nishirikiane na mkuu wa mkoa wa Arusha kuhusu kukamata wale watu. Nikafikiria nikaona swala hilo halina mashiko. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mongella ni mstaarabu sana. Tukianza kufukuzana na wale wanaofanya biashara ya Tanzanite pale, si wanatakiwa watukwepe, waende kwa ofisi ya mkuu wa madini mkoa Arusha, wataingia mle, watapewa chai, halafu mimi na Mongella tutakuwa tunachunguliwa dirishani. Hawa ndio mafala wanaojitahidi kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Yaani mimi nikuta haya makamu haya wenyewe kwa mapato yao. Kwa hiyo nasema hali imeanza kuongezeka kuwa nzuri kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini bado ninazo taarifa za uhakika kwamba afisa madini mkoa wa Arusha na afisa madini mkoa wa Dar es Salaam bado wanaendelea kushughulika na jiwe la Tanzanite. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba jiwe la Tanzanite lishughulikiwe Mererani. Kweli au si kweli? Au ilikuwa siri? Jiwe la Tanzanite linatakiwa lishughulikiwe Mererani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au itakapoelekezwa vingine. Lakini afisa madini mkoa wa Arusha mpaka sasa hivi kwa jiwe la Tanzanite yeye bado anapata revenue baada ya agizo hili, yeye anapata revenue kupitia Tanzanite zaidi kuliko afisa madini wa pale.